Serikali ya awamu ya tano itahakikisha inatatua changamoto kwenye sekta ya afya ikianzia na uboreshaji wa maslahi ya wafanyakazi wa sekta hiyo ili kuongeza ufanisi na uaminifu wao wa kuwajengea uwezo wa kutoa huduma bora kwa wananchi. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio.
Akihutubia maelfu ya wananchi mkoani Rukwa wakati wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea urais wa tiketi ya chama hicho Dr. John Pombe Magufuli amesema akichaguliwa kuwa rais ataangalia kwa jicho la ziada sekta hiyo ya afya ikiwemo upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Aidha, amesisitiza kuwa pamoja na kuboresha sekta hiyo pia atasimamia uadilifu wa watumishi hao, hasa kutokana na baadhi ya watoa huduma kujihusisha na wizi wa dawa zinazotolewa na serikali ambazo huziuza kwenye vituo binafsi.
Ninafahamu kuna matatizo hata kwenye hospitali zetu. Ukienda hospitalini unaambiwa madawa hayapo, unaandikiwa ni cheti tu, unaambiwa nenda ukanunue mahali pale. Sasa pale wamepataje madawa wakati hospitalini hakuna? Nitahakikisha madawa yawepo hospitalini, na wale wenye tabia ya kuibaiba madawa, wale madaktari wanapeleka mahali pengine, moto wao unakuja. Nataka madawa yaje, wananchi wayapate hayo madawa, yapatikane hospitalini kwa ajili ya huduma zao. Na kama ni kuboresha maslahi ya madaktari na manesi, tutayaboresha.
Aidha, amesema atahakikisha anapunguza matumizi yasiyo na manufaa ya moja kwa moja kwa wananchi ambao hutumia fedha nyingi za serikali ikiwamo maadhimisho ya wiki ya maji, ukimwi, maziwa na nyama.
Ninachukia rushwa, ninachukia uzembe, ninachukia manyanyaso, ninachukia watu kuonewa halafu watu wengine wanafaidi. Unakuta kuna wiki ya maji wakati maji hayapo. Kuna wiki ya kunyonyesha maziwa wakati hata maziwa hayapo. Kuna wiki ya ukimwi wakati wagonjwa wa ukimwi hawana madawa. Wiki ya nyama hata nyama hawaioni. Nataka haya fedha ziende kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo yao.
Kisa Mwaipiana, Channel 10.